Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasiyekuwa Waislamu tuwatakia amani ya Mwenyezi Mungu wa juu yao. Wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM popote walipo, nakwambia tu umeamka salama na unaendelea kuwa salama vile.
Sham sham sham. Kwenye
Kwenye 94.9 tovuti yetu ya Radio Black FM kwenye mji wa Bujumbura, hata pia huko mikoani na kadhalika, kwenye internet yetu. Na vile vile acha nikwambie tu kama leo ni tarehe 27 mwezi wa 6 2023.
tabu sana. Karibu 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 sana kwenye
Karibu sana wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM kwenye kipindi chetu cha Shamsham za Pwani, muda huyu wa saa 2 hadi muda wa saa 3 kamili.
Si wasomi kwa mnavyonisa.
Na imetimu ni saa 2 na dakika 5 hapa kwenye studio ya Radio Black FM. Naam kabisa, tayari unatutoa shukrani za dhati kwenye kipindi cha Good Morning, na vile vile acha nikujuze tu kama ni mimi Charmante mjengoni, wapenzi wasikilizaji, na vile vile acha nikwambie tu kama leo utasikiliza hizi. Anakwambia Hasani Asadullahi, jina maarufu Bwana Mugisha, anakwambia ya Allahu ya Karimu ya Jabari ya Shakuru ya Samiru ya Manani, yote majina yake apewe sifa peke yake kwenye mbingu na ardhi. Nakwambia basi kila siku watu na kwenye kipindi hichi tuko njemba ya wanawake wawili, na vile vile acha nikwambie tu mimi na mwenzangu
Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona leo wengi watashangaa kwa nini leo tunaweka kaswaida. Naam, niwaambie tu wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM 94.9, tuko pamoja nanyi. Ni mimi hapa Adija la Dolphin kwenye maiki ya pili ya kwanza. Charmante anakupatia yale unayoyahitajia ya kila siku. Na tuambie kwa nini leo tunaweka kaswaida.
Na itakuwa bora zaidi, maana leo anasikia ni Ijumaa.
Nadhani na itakuwa moja ya mada zetu siku ya leo. Siku ya leo tunaongelea kuhusu Arafa. Arafa, tukisema Arafa, siku ya Arafa ni siku kama ya leo tumefunga swaumu kubwa. Wanakwambia Waswahili wanakwambia eti wanakwambia ni laidi kubwa. Sijui Charmante unasemaje? Laidi kubwa, wanakwambia kuna laidi ndogo na laidi kubwa.
Naweza nikazungumzia kuhusiana na siku ya leo haswa tumeongelea. Umesikia mwenzangu la Dolphine anakuambia leo watu wengi wanazoea special vendredi, yani Ijumaa huwa tunatia kaswaida, lakini leo tumewawekea hizi. Acha niwaambie tu kama leo ni siku kubwa kwa Waislamu, siku kubwa ya Arafa, na vile vile wako kwenye mafungo dunia nzima. Na hapo kesho itakuwa ni siku ya laidi. Wanakwambia huwa pana laidi kubwa na huwa laidi ndogo. Leo ni yani kesho ni laidi kubwa, ni sikukuu ya laidi kubwa ya kuchinja, wanakwambia mchinjo sunna
Naam, kuchinja. Na kwa nini ilitokea kuchinja?
Alhaji. Kwa nini imetokea kuchinja?
Naam, mi naweza kusema, naweza kukumbushia Waislamu kwa wenye najua madogo.
Naam.
Kwa sababu tunajua tena dini hatujui sana, ila tunaweza kuingia kidogo. Naam, katika kuchinja wanakwambia Nabii Ibrahim aliwahi kusema kuwa kwa kujitolea kwa Allah anaweza kutoa hata mwanaye wa kumzaa. Ulikuwa unasikia hivyo?
Naam.
Ikapita Mwenyezi Mungu akawa ameipata hiyo, akamsahawisha ile binadamu anasahau. Alafu akawa amelala amemuotesha kuwa anajitolea kafara mtoto wake. Yaani Mwenyezi Mungu amemwamrisha amtoe kafara Ismail mwanaye.
Naam. Mwanae ya.
Naam, ndio hivyo Ibrahimu akawa Anataka kutimiza ahadi ya kumchinja mwanaye kutokana na ndoto aliyoifanya ya
Ndote anayeiona, yani akaoteshwa,
ndiyo aliyoiona, akaona hii inamstahili kabisa kuwa anapaswa kumchinja mwanaye. Alipoenda kumchinja mwanaye ndipo palipotokea kondoo.
yani ikatokea miujiza Mwenyezi Mungu, lakini pakatokea yani Ibilisi akatokea.
Ndiyo.
Kweli unaweza ukamchinja mwanae, yani kipenzi chako nini nani, lakini akasema mimi kwa ajili ya Mungu nitamchinja.
Unajua nitachinja, na mwanaye akamrizia.
Naam, naye mwanae akamwambia Ismaili, kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu niko tayari baba yangu, nichinje.
Ndiyo.
Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, mwenye kurehemu, na vile vile
Kutokana na imani ameona Nabii Ibrahim ya kutaka kumchinja mwanaye, akasema huyu ni imani gani huyu tu utaki kumchinja mwanao kipenzi eh?
naam.
Ndipo alipotokea ule kondoo, akatuma malaika akamwambia hupasi kumchinja mwanao, zawadi ya kuchinja ni hiyo.
Na vile vile ndio maana mpaka leo wanakuambia kuchinja ni lazima upate kile kinyama cha miguu minne. Na vile vile kinyama cha miguu minne unatizama, na kinyama chenyewe unaweza ukachinja ngamia, unaweza ukachinja ng'ombe, unaweza ukachinja mbuzi, unaweza ukachinja kondoo hivyo.
Ng'ombe au kondoo
Lakini tizama kile kinyama chenye kinameremeta, kile kinyama chenye kinavutia, kile kinyama kizuri.
kabisa.
Usichukue kinyama chenye unaona kama kina maradhi kwa sababu ya pesa ndogo ili uchukue hivyo hivyo uchinje.
Kweli.
Unajua kama hiyo sio sunna. Chukua kile kinyama chenye kile chenye kina wewe ukichinja kabisa unahitaji utapata
Mnofu wa kutosha.
mnofu. Na vile vile wanakwambia unabidi unachinja. Kuchinja ni sunna, mwenye uwezo, na mwenye hana uwezo unaweza ukaikaa hapo, lakini ukakuwa umeshatia nia, na vile vile ile nia yako Mwenyezi Mungu akakuwa ameipokelea.
Kabisa.
Na kile kichinjo wewe saidia, wapatie wale wasiejiweza.
Na
Na vile vile sadaka njema kama vile mwanamke mjane amefishwa na mume, yatima, wazee, vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Na ni siku leo ni siku kubwa sana katika dunia yote. Wanakuambia dunia yote yenye Mungu ameumba hapa Burundi, hapo Tanzania, East Africa, huko Marekani, Asia, Europe, dunia nzima leo ni siku ya mafungo.
Na usisahau Sharmante, na ndo nauza zile siku 10 wanasema ndo watu huwa kwa wale wenye uwezo wanaenda hija.
Naam.
Kwa hiyo panatokea vitu viwili, watu wanaenda hija na ikifikia katika kuchinja tunachinja.
Na vile vile pana baadhi ya wengine hawajui, wanakuwa hawajatambua. Kama wewe Muislamu umekuwa ushatia nia ya kusema eti utachinja, inakatazwa usikate makucha yako, inakataza kunyoa nywele zako.
Ndiyo. Ndiyo. Sehemu popote pale panapo nywele hupaswi kutoa.
Na vile vile huwa wengine wa mashehe wanakwambia hija ni kitu bora sana, maana Mwenyezi Mungu anakufanyia, ukienda kule hija anakuvutia madhambi zako zote.
Ndiyo.
Na hata ukiwa siku ya leo umefunga hapa uko nyumbani siku ya leo ya Arafa, na Mwenyezi Mungu anakuvutia dhambi zako za ule mwaka, hata mwaka unakuja.
Ni kweli. Na ukumbuke kama ni siku ya ibada.
Naam,
Tukitoka hapa tunaenda nyumbani kufanya ibada.
ni siku kubwa ya ibada. Na vile vile wanakuambia kesho ni siku special la Idi, na vile vile ni kuchinja kwa Waislamu. Na vile vile unaweza nikasema wewe msikilizaji wetu wa 94.9 Black FM, ni watu wote, hatuchagui wala hatubagui.
Sharmante, tumesahau kitu kimoja. Kesho ikifika, sio wale watu wanaamka asubuhi wanakunywa chai. Tunaendelea na kufunga mpaka tusali.
Na swaumu pana wengine wanaweza wakasahau, Ni kula, anakunywa maji, lakini asubuhi unaamka lazima swaumu inaendelea mpaka tukishashuka.
Anakunywa maji. Wanakwambia hata mtoto iko kwenye ziwa hupashi kumnyonyesha.
Huwa na mtu mwenye mjamzito hapashi kula, na huyo mtoto anakwambia hiyo ni sadaka kubwa.
Kukula kitu chochote kile mpaka amalize sala.
Aha, na kama ikifikia hivyo labda ni dharura kwa ule mgonjwa kabisa, unaona kama huyu mgonjwa anastahili kula na zile dawa anatumia ni sharti, kama vile waugua sukari, unaona ni sharti kuzitumia ule muda wa saa 1 kamili au saa 12 kamili, anapashwa hapo kula.
Hawe anaumwa kabisa, ndiyo apaswe kula. Kweli.
Na ndio maana kila siku Mwenyezi Mungu anakuwaga anatia kwenye uzito, lazima pawe na wepesi.
Mwepesi kabisa. Na wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM 94.9, natumaini mmetupata. Mada yetu ya leo inahusu siku ya Arafa na tumewapa mengi tunayojua. Wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, muendelee kupata kaswaida kaswaida kaswaida
Na vile vile acha nikwambie tu kama leo ni siku ya mafungo na kesho ni special laidi. Black FM inawaandalia kitu kitamu sana cha special laidi.
kabisa.
Namba yetu ya simu, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, namba yetu ya simu ni 60.
Wanakwambia ni 65 609 609 65 609 609.
Unaweza ukatuma ujumbe wako au ukapiga simu yako kupitia namba hiyo ya simu, na vile vile ili umsalimie mwenzako na kumtakia asubuhi njema, itakuwa bora zaidi. Watu wote wako wanatusikiliza, basi jiunge na 94.9.
Naam, huyo naona anasema Mungu apewe sifa huko Black FM. Amen, amen, amen. Zangu zimfikie mkubwa wangu Karakumsa Manyara na Tamelans Shela Mwevi, Elias Kadafi, Balibanga Shaban, Celestini Vitanga, Kevin Charmante na Waislamu wote wa